Wetu anatupenda na anakupenda sana wewe rafiki. Nikukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu. Tuombe Mungu kabla hatujaendelea. Mungu wetu, asante kwa kutupa neema ya kuishi, kwa kutupa uhai na pumzi, kwa kutupa kibali cha kuwepo na kulisikia neno lako, kwa kunipa nafasi ya kulieleza neno lako. Naomba Roho Mtakatifu unisaidie kuisema kweli yako. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye amechukua muda wake kufungua channel hii ili aweze kulisikia neno lako. Naomba ukambariki na kumpa neema katika jina la Yesu, amen. Mungu akupe neema. Mungu akupe kuelewa. Mungu akupe neema ya kukubali na kulitii neno lake. Ujumbe wangu ambao Mungu amenipa nikuambie leo, wewe ambaye unanitazama, ujumbe unasema nguvu ya imani ya kweli. Katika ulimwengu huu tunaoishi kuna imani nyingi. Kuna imani za kichawi, kuna imani za kishirikina, kuna imani za mizimu, kuna imani za asili. Ziko imani nyingi sana duniani, wewe unazijua. Sina muda wa kueleza sana imani nyingi ambazo ziko katika ulimwengu huu, kwa sababu hata wewe kuna kitu unachokiamini. Lakini wacha nieleze kile ambacho kinaweza kikakusaidia. Wacha nieleze ile imani ya kweli ambayo inaweza ikakutoa hapo ulipo na kukupeleka mahali pazuri zaidi. Inawezekana imani yako imekusaidia kuwa mstaarabu, hautukani watu. Inawezekana imani yako imekusaidia kuwapenda watu na kuwajali watu, ni sawa. Lakini imani sahihi ni imani ile ambayo baada ya maisha haya itakupeleka kuishi milele pamoja na Mungu. Hiyo ndiyo imani sahihi. Imani nyingine yoyote ambayo haikupi uhakika kwamba baada ya maisha haya utakwenda wapi, hiyo imani kuwa nayo makini, ni ya kukuangamiza, ni ya kukupotosha, ni ya kukufanya usifikie malengo ya Mungu aliyokupa. Sikiliza nikwambie, ujumbe nilio nao ni imani, nguvu ya imani ya kweli. Misingi ya Mkristo. Nataka nieleze juu ya misingi ya Mkristo. Misingi ya Mkristo imegawanyika katika sehemu kuu nne. Maana yake kwa lugha nyingine, imani, nguvu ya imani ya kweli ni kumwamini Kristo Mwokozi aliyekufa msalabani na siku ya tatu akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Na nataka nikwambie, makaburi yote duniani yana mifupa, makaburi yote duniani yana watu ndani, lakini kaburi la Yesu peke yake ndilo ambalo halina mfupa, halina chochote. Kaburi la Yesu lilibaki wazi. Baada ya kufufuka, wanafunzi wa Yesu walienda kwenye lile kaburi. Biblia inatuambia wakamkuta malaika amekaa pale, akawauliza wale wanafunzi wa Yesu, akauliza kina Petro na kina Mariamu walikuwa wamekwenda asubuhi na mapema, wakamuuliza, malaika wakauliza, mnamtafuta nani? Akamwambia tunamtafuta Yesu. Sikiliza, akamwambia mnamtafuta Yesu katikati ya walio wafu, amefufuka kama alivyowaambia. Napenda imani hii, nampenda Yesu aliyefufuka, napenda Yesu ambaye amekufa na amefufuka. Na sasa ninapozungumza na ninapokuhubiri, Yesu hayuko msalabani, Yesu hayuko kaburini. Biblia inasema amefanyika kuwa kuhani anayetuombea. Yesu tunayemzungumzia sio Yesu aliye. Kwa misingi ya Mkristo huyu sasa niseme imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ni Biblia, ya kwamba Biblia ni neno la Mungu la kweli. Neno la Mungu ambalo ni Biblia. Biblia ni neno la Mungu la kweli, na kama ukiisoma Biblia huwezi kupotea. Ukiisoma Biblia haiwezi kukudanganya. Biblia ni neno la Mungu linaloishi, sio kitabu cha historia. No, there is so many books in the world, Lakini Biblia ni kitabu kinachozungumza na kinachosema na kitabu chenye maneno yaliyo hai. Biblia ndio kitabu pekee duniani ambacho kimesomwa kuliko vitabu vingine vyote. Biblia ndio kitabu pekee ambacho kina muda mrefu kuliko vitabu vingine vyote duniani. Biblia pekee yake ndiyo inayozungumza ya kwamba kuna mbingu ya milele. Biblia pekee yake ndio inazungumza habari ya Yerusalemu mpya na mbingu mpya. Haleluya! Biblia ndicho kitabu pekee kinachotuhakikisha ya kwamba Yesu atarudi na atakuja kulichukua kanisa na atakuja kutuchukua. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba atakuja hapa duniani na kutawala miaka 1000 pamoja na kanisa. Biblia peke yake ndicho kitabu kinachosomwa na kununuliwa kuliko vitabu vyote duniani. Nataka nikuambie, soma Biblia, hauwezi kupotea. Lakini sehemu nyingine ya imani ya Mkristo, jina la Yesu Kristo, yaani Yesu Mwokozi aliyekufa msalabani, na Biblia yangu inaniambia akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, na akawatokea watu zaidi ya 40 akiwaambia ni mimi. Mahali pengine alifika wanafunzi wake wakawa na mashaka na yeye. Tomaso akasema, mimi siamini kama ni wewe ndio Yesu. Na hata kuna wengine leo ukiwaambia kwamba Yesu amefufuka, Yesu alikufa akafufuka, hawaamini. Sikiliza nikwambie, wacha tusome kwenye maandiko, kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya mlango ule wa 20. Tusome ule kuanzia ule mstari wa 24, uone vile ambavyo Tomaso mwenyewe hakuwa anaamini kama wewe. Nataka nikwambie usiwe Tomaso. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 24 wa kitabu cha Yohana Mtakatifu, anasema, walakini mmoja wa thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Basi wakati huu Tomaso hakuamini kabisa, na Yesu akaamua kumwambia njoo uone. Hata kuna watu leo hawaamini, lakini kuna mstari huu hapa nimeufurahia. Akamwambia Timotheo, heri kwa sababu umeniona ukaamini, lakini ni heri zaidi ya wale ambao hawakuniona lakini wameamini. Nataka nikuambie, kumwamini Mungu huhitaji kuona. Kumwamini Yesu kwamba yuko hai huhitaji kuona. Yesu yuko hai. Yesu tunayemzungumzia amefufuka kweli, yuko hai kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema imani hii imegawanyika katika hizi sehemu kubwa nne, kwamba ni neno la Mungu, jina la Yesu, Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ya Mkristo imegawanyika katika sehemu kubwa hizo nne: neno la Mungu, jina la Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Sasa nataka tuzungumzie kuhusu imani, kuamini bila kuona. Kuamini bila kuona. Ukiamini yote, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ukiamini, alimwambia Mariamu, ukiamini yote yanawezekana. Na mimi nataka nikuambie, ukiamini yote yanawezekana. Imani unaipataje? Tunapataje imani? Tunapataje imani? Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17. My Bible say, basi Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa kusikia neno la Kristo. Kusikia huja kwa kusikia neno la Kristo. Leo nakuletea habari za Kristo. Sikia, amini, yote yanawezekana. Ukisikia, ukiamini, yote yanawezekana. Anasema imani chanzo chake, chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa kusikia neno la Kristo. Kama Tomaso hakuweza kuamini, lakini alipomuona Yesu akagusa ubavu wake, akagusa mikono yake, akaamini. Na wewe leo nakwambia hauhitaji kumgusa tu, gusa kwa kuamini, gusa kwa kusikia neno la Kristo. Nini maana ya imani? Tusome kwenye kitabu kile cha Waibrania, maana yake ni nini? Mstari ule wa 11 wa kitabu cha Waibrania anasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunasema imani maana yake nini? Maana yake imani ni uhakika. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika. Sasa nakwambia uwe na uhakika ya kwamba Yesu yuko hai. Ukimwamini aweza kukupeleka mahali sahihi. Pasipo Yesu umepotea milele. Pasipo kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikuambie, baada ya maisha haya uwe na uhakika ya kwamba hutaenda mbinguni, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wote tunahitaji kumwona Yesu, wote tunahitaji kumwona Mungu. Lazima tuje kwa Yesu, lazima tupitie kwa njia, na njia ni Yesu Kristo. Mkristo lazima aamini neno la Mungu bila kuwa na mashaka yoyote. Ukiliamini neno la Mungu, ukiliamini jina la Yesu, waweza kuokolewa na waweza kuponywa na kila kitu katika ulimwengu huu, na mwisho baada ya maisha haya utamuona Mungu. Unasema ya kwamba Mwinjilisti Mnzava, mimi namtaka Yesu. Naomba weka mkono wako kifuani kwako, nataka nikuombee. Umeshasikia neno la Yesu, umesikia habari za Yesu zuri, weka mkono kifuani, niombe kwa ajili yako. Fuatisha maombi haya ambayo ni muhimu sana. Haya ndio maombi ambayo yatakupeleka wewe kuingia katika imani hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimeamini ya kwamba wewe Yesu ulikufa na ukazikwa na ukafufuka baada ya siku tatu na ukapaa kwenda mbinguni, na sasa umeketi mkono wa Mungu Baba ukituombea. Na mimi niko hapa nimekuamini, naomba unisaidie niweze kushinda dunia, niweze kushinda shetani, niweze kushinda ulimwengu ulioharibika, ili niurisi uzima wa milele. Katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini, amen. Wewe sasa umeokoka. Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikuambie haujapotea. Umefanya maamuzi ambayo ni ya muhimu sana. Na jambo la kufanya sasa la muhimu ni kuendelea kuishi maisha matakatifu. Kutubu ni kugeuka. Anza sasa yale yote mabaya ambayo ulikuwa unafanya hayampendezi Mungu. Labda ulikuwa ni mzinzi, labda ulikuwa ni mlevi, labda ulikuwa ni muongo. Acha hizo tabia. Anza sasa kutembea na Yesu na kwambia utabarikiwa. Mungu akubariki na shalom.